चुपचाप सा प्यार है, बिन कहे भी सब बोल गया।
Unafanya nini?
Fanya usafi.
Hapana, haujawa sawa. Unaona sasa. Nenda kapumzike mpaka utakapokuwa sawa.
दिल कहे बस तू ही तू, और किसी को ना मांगे ये रूह। धीमी धीमी सांसों में तू सुन ले जरा। La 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 la. Ah, nahisi nina bahati huyu mtu kumjua, maana ninavyompenda ye mwenyewe anajua, nami siwezi kumwacha, hiki kichwa nakisumbua, limeshavuja pakacha, oh mahaba taniua, oh.
Safi, karibu.
Asante za hapa.
Salama tu.
Sijui nimemkuta Viki.
Viki?
Ndiyo, mdogo wako.
Yupo.
Nilikuwa na shida naye.
Karibu.
Bila shaka wewe ndo Viki.
Ndiyo, nikusaidie nini?
Nisikilize mdogo wangu. Nimekuja hapa kwa wema. Yaani nimekuja kistaarabu. Na lengo langu la kuja hapa nataka uachane na mume wangu. Wewe ni sawa sana mdogo wangu mimi. Kwa hayo unayonifanyia mimi kwangu nakoswa amani ya ndoa yangu. Akifanyiwa ndugu yako huwezi ukakubali hata siku na moja. Hau wewe kesho uolewe. Hafu atokee kwa mwanamke mwingine aje amchukue mume wako. Huwezi ukawa na amani. Mbona wewe ni mwanamke mzuri, unaweza ukapata mwanaume yoyote. Tena kulingana na haya maisha mlionayo, yoyote utampata mzuri, mwanaume atakaye kupenda. Kwa nini ung'ang'anie waume za watu?
Dadangu, kwanza sijakuelewa. Umekuja hapa maneno mengi, mume wako. Mume wako nani?
Inaonekana una wanaume wengi. Hivi unajua nashindwa nikueleze vipi? Ila kilichonileta hapa mimi sio kwa ubaya. Mdogo wangu, naomba uachane na mume wangu. Hujui nilitoka naye wapi.
Sikia nikwambie. Ukiona mwanaume wako ametoka kwako akaenda kwa mwanamke mwingine, especially mimi, kuna vitu vimepungua kwako. Ndio maana akanifuata mimi. Okay? Kwa hiyo ongea na mumeo.
Nisikilize mdogo wangu. Haya ni maisha tu. Kuna kesho unaweza ukapata mwanaume ukakutana na ninayoyapitia mimi kwa sasa. Nimekuja kukuonya kwa mara ya mwisho, ya kwanza na ya mwisho. Achana na mume wangu, vinginevyo usije kunilaumu.
Hivi unamuelewa huyu?
Hivi unamuelewa huyu? Kwa hiyo umefurahi kilichotokea cha wewe unaona burudani?
Meli.
Meli nini? Ila wewe kwa hii tabia yako ya kupishanisha wanaume unabadilisha tu. Ipo siku kitakukuta kitu kibaya wewe. Hautaamini maisha yako. Vuma sana, tamba sana. Tena furahi sana. Leo kaja huyu, kesho anakuja na
Meli. Wewe umejuaje kama huyo bwanako huko ndani hana mwanamke na huyo mwanamke wake atakuja amtake mume?
Wewe kuwa na adabu.
Ah, bwana.
Alafu ninapokuambia vitu vya msingi na vya maana, nisikilize na unielewe. Tena nashukuru dada tukaja kistaarabu, wala hana hata shida. Huwezi jua kesho atakuja nani na atakuja kivipi. Tutakuja tuchome humu ndani na waume za watu. Binti mdogo unahangaika na waume za watu wa nini?
Wewe una uhakika gani kama yule sio mume wa mtu bwana? Ah, chana.
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Afadhali.
Yeah, naona kidogo na mwili wangu umekaa sawa sasa. Dada, nilikuwa naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ninyi kwa yote mema ambayo mmeweza kunitendea.
Yaani wewe hauna haja ya kutushukuru sisi. Yaani sisi ndo tukushukuru wewe. Kwa sababu tumekusababishia matatizo, alafu umekuwa mwaminifu. Yaani sisi ndo tukushukuru wewe. Kwa hiyo asante kwa kila kitu.
Sawa. Dada. Lakini pia mimi nilikuwa naona muda wangu wa kukaa hapa umekwisha. Ni muda ambao sasa na mimi nahitaji kuondoka.
Unataka kwenda wapi? Una pa kwenda? Maana hapo tayari ushaniambia hauna pa kwenda, unaenda wapi? Hapa hautoki. Utakaa hapa mpaka pale utakapopata pa kwenda. Sijui tumeelewana? Kuwa na amani kabisa, hapa ni nyumbani, yani kama kwako. Kuwa na amani. Au kuna kitu tumekukosea?
Viki.
Nini hiki?
Yes, babe.
Sasa begi umeleta la nini hapa?
Huyu sikasema anataka kuondoka. Mpe begi lake aondoke. Haya, we kaka. Asante sana kwa kutushukuru. Haya.
Viki. Huna hata moyo wa huruma wewe? Yaani pamoja na yale yote aliyotufanyia na yaliyomkuta na hata afya yake bado haijakaa vizuri. Kweli na wewe umeleta begi aondoke?
Ah, okay. Nilijua. Nilijua kama unamtamani huyu kaka. Na nilijua kama umempenda. Sasa basi. Mimi simtaki. Naomba utoke.
Hapa haondoki. Haendi popote. Nisikilize, hauendi popote. Utakaa hapa mpaka pale utakapopata pa kwenda. Kwa sasa samahani, hauondoki popote. Viki, mimi ndo nimesema sasa mimi ni dada yako. Haendi popote.
Damiri, wewe ndio ulikuwa unanisema kila siku kwamba naleta wanaume hapa ndani na ulikuwa haupendi. Alafu unataka huyu mwanaume wako aje aishi humu ndani, si ndio? Yaani tuishi naye sisi hapa. Basi sawa, tutaona.
मैंने तुमसे प्यार।
Karibu shangazi.
Asante mwanangu. Habari za hapa?
Nzuri.
Za siku nyingi mwanangu.
Nzuri anti.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Eti.
Karibu sana.
Asante. Na mwenzio yuko wapi Mary?
Ah, Mary yupo chumbani. Da Mary. Mary. Anti Happy kaja. Karibu.
Asante mwanangu. Amina. Naendeleaje lakini?
Naendelea vizuri.
Eti. Sawa kabisa.
Shangazi.
Abe.
Za siku.
Nzuri mwanangu.
Jamani.
Habari za siku nyingi wanangu. Mnaendeleaje?
Jambo.
Nimewamisi wanangu.
Shangazi. Yaani umekuja hata bila taarifa kweli jamani. Ungenipigia simu au nikaandaa hata chochote kitu.
Wanangu, kwani mpaka nitoe taarifa? Nimeona tu nije niwatembelee, lakini sasa nimekuja. Kuna kitu kimoja wanangu kimenileta hapa kwenu. Tena kilichonileta haswa ni huyu Viki. Viki mwanangu, nasikia yani mwanangu umebadilika sana. Kwa nini?